Mashindano ya riadha ya kitaifa yalikamilika muda mfupi uliopita katika uga wa Kasarani. Mbio hizo zilikuwa zikitumika kuteua kikosi kitakachoshiriki mashindano ya mchujo wa kitaifa mwezi ujao kabla ya kuelekea Urusi kwa mashindano ya dunia. Victor Ogalle na taarifa zaidi.
Mbio za mita 10,000 ziliwavutia mibabe wa mbio za masafa marefu humu nchini, huku kila mmoja akinia kujikatia tiketi ya kufuzu kwa mashindano ya mchujo ya kitaifa mwezi ujao. Bingwa mtetezi wa mbio za Berlin Marathon Geoffrey Mutai, chipukizi Kipsang Bett na Hosea Mwok Macharinyang walisalia uongozini kwa muda mwingi wa shindano hilo kabla ya Mutai kutimka na kuibuka mshindi katika muda wa dakika 27 sekunde 55.30 mbele ya Josephat Bett na Emmanuel Kipsang.
I'll do so. I'll represent my country because to represent a country is not easy because as time goes, the body again go down. So when I get that opportunity, I'm willing to do so.
Katika mbio za mita 3,000 kuruka viunzi na maji, Lydia Chepkurui alimaliza wa kwanza na kufuzu mbele ya Gladys Kemboi na Fancy Cherotich. Helen Obiri alimshinda bingwa wa zamani wa mbio za nyika za chipukizi Mercy Cherono na Nancy Jebet Lagat katika mbio za mita 1500.
Race itakuwa rahisi sababu tukiangalia tulipita na tu around 2:13 kwa 800, imekuwa kama championships.
I ran also in Rabat World Challenge. So I was two, but I fell down a little bit, but I woke up and then I finished second. So it has been a good season, a good start for me.
Mrushaji tufe Julius Yego alimaliza wa kwanza huku Augustine Choge akimaliza mbio za mita 1500 upande wa wanaume wa kwanza mbele ya James Magut na Nixon Chipseba. Mashindano ya riadha ya kitaifa yamefikia tamati yake hii leo, huku baadhi ya wanariadha nyota wakikosa kushamiri kama ilivyotarajiwa. Na sasa macho yote yanaangazia mashindano ya riadha ya kitaifa kabla ya kuteua kikosi kitakachoelekea nchini Urusi kwa mashindano ya riadha ya dunia. Victor Ogalle, KTN, Kasarani, Nairobi.